Bwana, mambo vipi? Karibu sana. Leo tumetembea mitaa ya Vingunguti, Vingweta. Tumekutana na brother hapa kama ambavyo unamuona. Jina lake anaitwa Frank, lakini ana matukio mengi yani katika maisha yake ya nyuma kuna matukio ambayo ashawahi kuyafanya huko, mambo ya usela, mambo ya nini, lakini sasa hivi ni mtu ambaye anaishi maisha yake mengine tu. Kwa hivyo tuko naye hapa na tunazungumza naye, atatuelezea ni kwa namna gani hayo maisha yake ya nyuma ya usela na nini, matukio mengi, fujo, vurugu, visanga vingi, na atatueleza hapa. Bana, ni aje mzee?
Bwana kama kaa vipi?
Fresh bana. Mitaa ya Vingunguti inasemaje?
Mitaa Vingunguti kama unavyoona tupo, si unajua zile bwana.
Yeah.
Tumekaa kama hivi tumepoa. Hivyo.
Uliniambia kwamba kuna mambo mengi umefanya huko nyuma. Labda tuanze kwa taratibu kabisa. Uniambie majina yako kamili, lakini pia labda kama kuna AKA na nini, na maisha yako ya nyuma ilikuwa kwa vipi mpaka kufikia leo.
Bwana, mi jina langu naitwa Kevi au vipi bwana? Natokea Vingunguti.
Yeah.
Vingunguti pande za Itungi huko.
Yeah.
Au vipi? AKA inatumia Tule MC.
Tule MC.
Ya hilo jina ndo kidogo ukija ukinitafuta utanipata kwa jina hilo kwa haraka sana.
Vingunguti hapa nikusema Tule moja kwa moja.
Ya hata mtoto mdogo anakuleta mpaka nyumbani.
Sawa. Maisha yako yalikuwa vipi zamani? Nataka kufahamu tangia mdogo, labda ulikuwa ni mtu wa namna gani?
Bwana, tangia mdogo bwana, maisha yangu bwana alikuwa ya usela sana. Si umenielewa mwana? Yaani alikuwa ya usela, ya usela, ya usela kweli.
Yaani ule usela kabisa.
Usela, usela kabisa yani.
Hebu tuelezee sasa, huo usela ulikuwa umeuanza ukiwa na umri gani labda?
Mimi usela mwanangu nimeuanza nipo shule ya msingi. Ndio nimeanza usela.
Shule ya msingi ushaanza kufanya usela?
Bwana wewe acha tu. Yaani kipindi hicho mimi nishaanza kufanya usela.
Ilikuwaje labda? Vitu gani ambavyo ulivifanya wakati huo?
Usela ujue shule ya msingi kama shule ya msingi unakuta unaenda shule, sio umenielewa?
Yeah.
Ya mnakuta mpo nje, mnakuta mpo na wenzenu kama watatu. Yaani mimi na unakuta nipo na wenzangu kama watatu hivi. Unakuta darasani hatuingii sometimes, unajua zile tunaona oa shule kitu gani bwana, oa hapo wenyewe hamna kuingia la nini, si unajua zile bwana. Tuingieni hivi tumesele, si unajua tunachukua nguo za shule tunaziweka kwenye begi, si unajua zile tunatafuta sehemu tunaweka mabegi, si unajua tunaenda harakati zingine
Yaani shule ukawa hutaki hapo. Sasa ni vitu gani vilikuwa vinakufanya, labda ulikuwa unamuona nani unaona anafanya hivyo vitu, labda mabraza au vitu gani?
ya. Ukisema mablaza au waona watu kweli tunawaona wanafanya usela, lakini yani ile mimi ndio ilikuwa kwenye damu yangu kwa kipindi kile pale ya masuala ya utukutu, si umenielewa?
Yaani masuala ya utukutu. Natamani kufahamu ukiwa upo shule ya msingi kuna matukio gani ambayo ulikuwa unayafanya ambayo utakuja sahau kwamba utasema kweli kipindi kile nilisumbua.
Bwana, mimi shule ya msingi bwana, nadhani wengi waliosoma shule za msingi wanajua kwenye darasa lazima ateuliwe mtu mmoja ambaye ni monitor, sio umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo huyo ni monitor ambaye anao wa control wenzake wasipige kelele, kiongozi wa darasa.
Kiongozi wa darasa.
Sasa mimi huyo kiongozi wa darasa bwana, sometime nikiingia darasani labda na masesi yangu na vibe zangu, nimenyimwa la shule, nimekasirika, si unajua hiyo, unakuta bwana, sikilizeni mwalimu bwana akasema msiongee, mkae kimya, kuna kikao. Mimi nikiongea ujue akinipiga mimi sikubali ujue, yaani mimi sikubali na huo ugomvi hauishi.
Yaani mpaka monitor unamwekea.
Ya, yani ugomvi hauishi kwa sababu mimi naona huu vipi wananipigia nini huyu, afu mimi namuweza.
Yaani unyonge ndio kwa utani.
Yaani unyonge ni kwa staki, si unajua zile.
Sasa baada ya hapo matukio gani labda mengine ulikuwa unafanya huko mbele?
Matukio niliokuwa nayafanya mjomba kwenye umri wa miaka 15 hivi 14 ya sekondari hapo nasoma Chanika huko kama unavyojua, yani Chanika Mnakuta mnasoma kule, mnakutana sehemu mbalimbali, si unajua zile sehemu mbalimbali mnakutana.
Hapo ushafika sekondari sasa.
Yani ile shule tumeleta sana usela, yani unakuta unapanda kwenye gari, ukishapanda kwenye gari unatoa shilingi 200. Hiyo 200 unampa konda, afu unamwambia bwana, 200 tupo watu zaidi ya watano.
Yaani 200 hiyo nauli hiyo watu watano wote.
Ya 200 hiyo ni ya watu watano wote.
Bwana.
Tunampa konda.
Na konda anakuwa anafanyaje?
Sasa konda afanye nini? Konda ndo hivyo, atapokea mara aseme gari aipeleke polisi, si unajua zile mara gari naipeleka polisi, kama akileta dharau vile vile tunamkanda na vichenji vyake tunachukua vile vile.
Yaani maisha ya ubabe.
Yani maisha ya ubabe yani.
Kwa sekondari ndo kama sasa moto uliwaka.
Ya sekondari bwana, moto uliwaka sana, nilikuwa sielewi kwa sababu nilikuwa nishakuwa mkubwa mkubwa, si unajua. Naenda shule nikirudi sielewi, nakuta wenzangu wamependeza, si unajua zile. Wewe mwenyewe ukiangalia mtaani paeleweki, yani naona duble duble tu, si unanielewa.
Sasa hayo ndo maisha yako yalivyokuwa sekondari, ubabe ubabe na nini. Je, mtaani ilikuwaje?
Mtaani bwana, mtaani sisi tulikuwa tunazungumziwa vibaya sana katika mtaa wetu, kwa sababu katika mtaa wetu nilikuwa naishi kipindi hicho ulikuwa unaitwa Soweto. Ya Soweto, Vingunguti Sheli pale kwa nyuma ya huo mtaa bwana, tushazungumziwa vibaya sana, tushaambiwa wezi, si umenielewa bwana. Tushafatwa paka na maaskari majumbani kwetu, tunaambiwa wezi. Na hiyo yote tunaambiwa hivyo, mambo hayo si hatuyafanyi, ila kuna vitu vingine tunavyoambiwa tunasingiziwa hatujafanya.
Nasingiziwa kutokana na tabia zenu.
Ya ndo hivyo unakuta tunakaa kikundi mtaani, stories, unajua vijana tumetulia, story story nini, kila mtu pale ana akili yake bwana, si unajua zile bwana. Kwa hiyo pale mkishaachana, huyu akienda huko akiiba, huyu akienda huko akifanya mambo yake, unafuatwa wewe nyumbani, unaambiwa bwana, wewe yule unamjua, afu wewe yule bwana kila siku unakaa naye. Ya.
Kwa sasa kwa matukio ambayo ulikuwa unayafanya, vipi kuhusu nyumbani, kwa maana ya familia, labda wazazi na nini, wao walikuwa wanachukulia
Kwa matukio niliokuwa nayafanya bwana, wazazi wangu na ndugu zangu walikuwa hawapendi na walishaniambia sana, bwana, matukio unayoyafanya sio mazuri. Sema one time ujue wanaongea mimi nawaitikia tu, lakini mimi naona vipi hawa wananichanganya, sio, umenielewa bwana.
shule wa wakati huo mitaa ilikuwa inamchukulia vipi? Yaani labda kama hata akipita mtaani nini, makundi na nini, watu walikuwa wanakuchukulia vipi? Yaani kwamba wanakuogopa ama ilikuwa tu ni kawaida?
Bwana, mimi bwana mtaani, ndugu yangu, nikipita mimi mtaani unakuta sometimes napita mtaani, wamama ameweka hata mkeka nje, wanapiga stori, ujue wanainuka wanaingia ndani.
Wanajua mtu hatari huyo,
Mtu hatari, kwa sababu muda huo unakuta nipo serenge zangu afu sielewi. Yaani nikipishana na mtu tu, mtu yani hata kama ana simu yake basi anaficha.
anajua kabisa hapa nitaishi.
Anajua kabisa hapa napishana na huyu mshikaji, mimi naumia. Na kipindi hicho mjomba, mimi nilikuwa sielewi mjomba, mpaka naongea hivi. Sio, umenielewa?
Katika matukio yako hayo yote, ulishawahi fanya tukio gani kubwa ambao ukasema ah, hii tukio hili mzee sitakaa nilisahau?
Bwana, tukio kubwa nilolifanya mjomba, tukio kubwa hiyo, tukio kubwa ilikuwa Manzese hiyo. Hiyo ilikuwa Manzese ndugu yangu, afu hiyo Manzese yenyewe sasa darajani kwa nyuma huko, si umenielewa mjomba wangu bwana. Yaani hilo tukio siwezi kulisahau kwa sababu tukio hilo mpaka nimefika nyumbani kwetu Vingunguti, nipo ndani nimelala, nashukuru Mungu sana.
Waje panga
Bwana, hiyo tukio bwana, kuna siku nipo maskani tu nimetulia, tupo na wanangu kama watatu hivi, sema wanangu wenyewe sasa hivi hawapo Bongo, wameenda kutafuta South Africa, watafutaji, unajua.
wanamtaji
Basi walinifuata wakaniambia, mwanangu, kuna mchongo fulani hivi, Manzese darajani nyuma kuna mission tumepewa, si tupo watu wawili, lakini anatakiwa aongezeke mmoja. Sema tumekuona wewe mwanetu na itikeli au vipi?
Na roho.
Una roho, inabidi twende mwanangu. Sasa mimi nikafikiria, nikasema kweli mmenifuata ndugu zangu, na mimi kweli sielewi, sina kitu. Yaani sina kitu mjomba, ninapokuambia sina kitu, sina kitu kweli. Nikafikiria, nikasema poa tu, Mungu dereva, si unajua zile, ngoja niende. Poa mwanangu. Nikatoka pale, nilipotoka ya tupo watatu na wanangu wawili, umeona bwana, kweli tukatoka.
Watatu hapo na wanao wawili.
Tulivyotoka pale nini, tukachukua bajaji kufika paka kule Manzese. Kufika Manzese, hiyo mission ambayo tunaenda kuicheza jomba, mission bwana, yani hiyo mission tunaenda kuicheza kwa kuna pikipiki kama mbili. Hizo pikipiki zimetoka bandarini mpya, ila tulikuwa tushacheleweshwa rada kwamba kuambiwa vipi, unajua bwana, ile nyumba yenyewe mnaoingia hamna mtu yoyote, hamna mtu yoyote.
Pia
Afu zile pikipiki zipo na funguo zipo, yani mwenye ile nyumba isitoshe alikuwa anajiamini sana, si umenielewa? Ya, yani nyumba yake anajiamini, yani hana wasiwasi.
alikuwa na wasiwasi. Na nyinyi Manzese labda mna makundi yenu huko ama ilikuwa tu yani wageni pia na hii?
Mwanangu, si Manzese hatuna makundi wala nini.
Hamna neno wala nini.
Hatuna makundi wala nini, sema ile mission si unajua zile. Popote pale yani sisi tunaingia. Ya kweli tukaenda mpaka pale, tulipofika mpaka pale bajaji ikatuacha. Ilipotuacha kweli nini, tulipofika kama pale mpaka pale ilikuwa usiku kama nakumbuka saa 8 ya saa 8 usiku kweli. Kufika mpaka pale tukachula chula rada nini, tulivyochula chula rada nini. Sasa mimi nikachukua, kaambia wanangu sikilizeni, ngoja niende dukani nikachukue hata embasi bwana. Poa mwanangu, faster basi njoo. Si umenielewa bwana? Sasa kufika pale, kumbe ule mshikaji ambaye alotupigia simu akatupa ule mchongo alikuwa kashawasiliana na watu ambao wao watu walikuwa wanataka kututagi, yani kutukamata, yani mchongo ulikuwa ushapangwa.
Yani shida yake ilikuwa ni hizo pikipiki ama shida yake ilikuwa ni nyinyi?
Yani shida yake yeye sisi tukamatwe.
Na anajuana na hao wenzako au hata wewe unamfahamu?
Ya, hata mimi namfahamu na wenzangu pia nawafahamu. Ya, walikuwa wanataka kututengenezea kama tukio fulani.
Amewacholesha yani.
Ya, ametucholesha yani ili tukamatwe.
Ili mkamatwe. Ikawaje sasa ukatoka toka vipi hapo?
Sasa hapo mjomba hapo, si wenyewe ujue si watu wa kuchezesha muda wote. Kweli nilipofika tu pale maskani, yani nilipofika tu pale kwa wanangu, nilivyosimama nao, kuna watu kama watatu wamepita, na watu ambao walopita tukiwaangalia kabisa miili yao, mionekano yao kabisa, unaona hawa sio raia wa kawaida, watakuwa maaskari au wanajeshi.
Na nyinyi mmeenda huko hamna silaha yoyote ama mlikuwa mna silaha?
Silaha mjomba tunazo, hatuwezi kwenda kule bila silaha. Silaha hatuwezi kukosa.
Silaha gani labda mlikuwa mmebeba visu, mapanga au nini?
Silaha mjomba tulikuwa tunazo, kila mtu alikuwa kalivaa mjomba.
Mbalimbali nini?
Kalivaa. Sasa nikisema kalivaa mjomba, kila mtu anachapa jogoo lipo kiunoni.
Yaani panga.
Panga ya. Basi tulivyoona vile tu, yaani tulivyo kwanza tulienda huko wote ujue Hatuchekeshi ujue.
Wakali.
Wakali yani, ningesema wakali ni wakali. Kweli kufika paka pale dakika mbili naona mimi nimekumbatiwa. Sasa nilivyokumbatiwa nikawa nalalamika, mjomba vipi niache? Vipi mbona kama hivyo mjomba, unanijua? Unanijua?
Napishia.
Nambishia, tulieni, niwezi. Huwezi ukatujuaje? Wakati sisi tumepewa mchongo na mtu mwingine ukajua vipi? Mjomba usiku anapiga kelele. Nikiwaangalia wenzangu mjomba ashatoka muda, nipo mimi kama mimi. Na mimi kiunoni nina kubwa nimelivaa. Nikasema hii usiku saa 8 mimi huku sijulikani Manzese. Je, nitafanya vipi? Yaani hapo nitatokaje? Naongea kimoyomoyo.
Yeah.
Fikra zangu zikasema sio kweli. Huwezi kuvumilia ngumi, panga lipo kiunoni.
Sio.
Inakuwa sio kweli. Mshikaji kanishika nini, alivyonishika nini, nikakurukusana naye, si unajua zile.
Alikuwa mkubwa kukuzidi lakini.
Huyo alikuwa kidali mjomba, alikuwa kidali.
Hapo wewe bado bwana mdogo mdogo.
Mimi kipindi hicho dogo janja tu. Lishe yenyewe sina, ni mwili wangu kidogo tofauti na sasa hivi kidogo, namshukuru Mungu.
Yeah.
Kimwili nimekipatapata.
Sawa.
Ya. Kweli nikakukusana naye, alivyoniachia upenyo tu nikalivuta. Ndio wenzangu washaondoka, wamenikimbia, yani wenzangu wametoka, si unajua zile bwana, mshike mshike ndege tunduni.
Wamekukimbia.
Kweli nikalivuta. Nilivyolivuta ule mjomba na kile kidali chake akaja kunifuata kunikumbatia, nikampelekea.
Mababa au umempelekea makali.
Mimi sipigi bapa mjomba usiku kama huo, kwa sababu nikipiga bapa fezea, si unajua zile bwana.
Na windana.
Nikampia bapa la nini usiku, mimi mwenyewe ushanikumbatia. Kwa hiyo na maana ulivyonikumbatia watu mimi wakija pale mimi hawaniulizi. Si unajua zile bwana, lazima waniue au wanipige au waniumize. Kwa mimi nilichofanya ule mjomba mimi nilimpiga makali. Si umenielewa mjomba?
Ya, hapo nimekuelewa. Kwa hiyo sasa ikawaje pale?
Yaani nilivyompiga makali, kwa sababu alikuja alinikumbatia, nikamkukurusa. Muona bwana, nilivyomkukurusa akaniwekea njia, nikampiga panga la kichwa. Muona bwana. Nilivyompiga panga la kichwa mjomba, naona kainama chini, alivyoinama chini nini, anaugulia, anapiga kelele, ananiua, ananiua. Sasa mimi nikaona pale pale anaposema yeye unaniua, hapa hapa mimi ngoja nito. Kweli nikatoka mjomba. Nikatoka paka barabarani, yani nguo yangu yote na damu, panga lenyewe lina damu. Na panga lenyewe sasa nimeliweka kiunoni. Yani sijalitupa, nimeliweka kiunoni. Yani siku ile nilikuwa nasema da bwana, kinachotokea liache kitokee tu.
Toa mwanga.
Nishajitoa mwanga, yani chochote poa tu. Umeona bwana. Ukiangalia wanangu tumekuja na bajaji, afu tulivyokuja na bajaji sasa ile bajaji ilituacha.
Hadi wale yani wanao ndo wameondoka na bajaji ama hadi wao nao wakawa wameachwa na bajaji?
Yani bajaji imetuacha wote, sema kuna lile purukushani kila mtu katoka anapojua yeye njia yake.
Kapita njia yake.
Si umenielewa? Sasa ukiangalia sina hata kitu mfukoni, afu shafika stendi, nitafika vipi nyumbani? Afu niko peku peku, nguo imeloa damu. Umeona bwana, nafika vipi nyumbani? Nikatulia, nikapiga ramani zangu, nikasoma ramani, hapa natoka vipi hapa mpaka nyumbani, nipo kama hivi hata kama mtu ananiona huyu panyarodi. Je, nafika vipi nyumbani? Sema Mungu sio Asmani. Nilipokaa pale kuna mshikaji kaja tulikalangwa, nikimwangalia yule ni muuni tu. Yaani nikisema muuni ama maisha ya kiuni anajua. Si umenielewa? Kuna sehemu nimejificha nikampigia uruzi. Njoo mwanangu. Kweli kaja mshikaji. Alivyokuja paka pale, oa vipi mwanangu? Ile ile nikamwambia ile ile mwanangu, kama kawa kama kawa. Da, sema nini mwanangu, mimi na matatizo mwanangu.
Na matatizo gani ndugu yangu?
Mdanganye.
Ya, ikabidi nimdanganye sasa. Bwana, mimi nimetoka Vingunguti. Si unajua nilivyotoka Vingunguti nimekuja Manzese kwa mchumba. Si umenielewa bwana? Sasa umetoka kwa mchumba mwanangu, mbona upo kama hivyo? Kaambia hamna mwanangu, yani nimekuja huku, nilivyokuja huku mimi kilichonikuta nakijua mwenyewe. Si unajua yani nimekutana na watu hata siwajui. Si umenielewa bwana? Nimekutana na watu hata siwajui. Ya wameniibia, wamenifokoa. Yani hapa mwanangu sina hata nauli, afu ukiangalia kama hivi usiku saa 9 mimi nafika vipi nyumbani mwanangu? Ndio maana nikakuona wewe chafu yangu nikakuita. Si unajua wewe maisha ya kweli unayajua. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka unisaidie kitu kimoja. Mshikaji akaniangalia, mwanangu kitu gani niambie mwanangu. Kaambia mwanangu sikiliza, mimi nataka unipeleke paka mtaani kwangu Vingunguti.
Anakupeleka na nini sasa? Yeye ana usafiri ama anakupa nauli?
Ya huyo alikuwa bodaboda ana usafiri, sema kidogo nilivyomwangalia nikamwona ana itikeli wewe, yani ana usafiri ni bodaboda.
Okay, kwa ikawaje hapo?
Ya da, akaniambia wewe unakaa Vingunguti gani mwanangu? Kaambia mwanangu mimi nakaa Vingunguti Itungi, kuna mtaa unaitwa Itungi Bangladeshi kule. Da kule mbona unapapata mwanangu? Basi poa mwanangu, ngoja nikupeleke tu familia yangu. Kweli mwanangu, nikapanda paka pikipiki. Si unajua zile mwanangu. Kweli ilikuwa haina unyonge wa nini, mshikaji alikuwa ile itikeli zote, yani itikeli 100 yani. Kweli mwana sana, yani yule ana itikeli, si unajua hata kama ananisikia respect, si unajua zile ya watu ndio watakiwa wa hivyo.
Mwana yani mwana.
Kweli mwanangu, panda mwanangu kweli. Kaendesha tukutuku, kaendelesha mwanangu mpaka mtaani. Kufika mtaani mwanangu, mshikaji akaniambia da, wa mtaani kwako ndo hapa mwanangu. Nikamwambia ndo hapa mwanangu, sema mimi naingia nyuma nyuma huko. Muda huo usiku kama saa 11 hivi. Saa 11 ya usiku. Poa mwanangu. Sasa nikamwambia mwanangu nikukinde bei gani? Akaniambia mwanangu sikiliza mwanangu, wewe nikinde chochote tulichokuwa nacho. Na muda huo mjomba, mpaka nilivyo nakwambia hivyo, ndugu zangu walionifuata wale, nilikuwa sina hata 100 yani. Yani ghetto nina banka kama shilingi 10,000. Afu 10,000 hiyo hiyo ni ile, si unajua mambo kibao. Kaambia mwanangu sikiliza basi, mimi ghetto nina shilingi 10,000, afu hiyo 10,000 yenyewe yangama maisha ya kweli mwenyewe unaona nguo kama hivi zishaloa damu, ghetto yenyewe sina hata spare, unafikiri naishi vipi? Mjomba akaniangalia, akaniambia mwanangu sikiliza mwanangu, wewe ujue familia yangu, si unajua na kama familia yangu mbaya matatizo tu, wewe si umeniibiwa? Kaambia mimi nimeibiwa. Basi mwanangu wewe kausha tu hiyo hela, fanya mambo ya
Kakuelewa yani.
kanielewa yani.
Kumbe wao ni pisi ya.
Ya wao ni peace, yani wao ni peace, afu wao ni peace inategemea na muuni. Siwezi kusema wao ni peace kwa wote, kuna wengine sio peace, kuna wengine visilani yani.
Wengine nongwa.
Wengine nongwa, si unajua zile. Kweli mshikaji akaniambia la, wewe poa mwanangu, wewe baki na hiyo hela, tutakusogeza siku 2 3 4. Kaambia mwanangu baridi. Sasa da, kinachoniuma sana mwanangu. Mboya akaniambia mwanangu sikiliza, mimi nipe namba zako za simu. Si unajua zile mwanangu, wewe bodaboda si unajua? Kaambia mimi najua, nipe namba zako za simu. Ukiangalia mjomba, mimi namba za simu sina. Kaambia mwanangu, mbona mimi simu sina? Si umenielewa bwana, simu huna. Sasa nakupata vipi? Nikamwambia mwanangu, ukija mtaa huu utanipata tu. Basi poa mwanangu, mimi nitakuja siku yoyote. Basi ule mshikaji mwanangu alivyoondoka tu mpaka leo sijamuona, afu na mimi mwenyewe nashukuru Mungu sana. Mpaka nimefika amenisaidia yani makubwa, kwa sababu mpaka pale nimefika nyumbani sijui ndugu zangu wapo vipi, wapo kwenye hali gani, yani sijui wapo kwenye mazingira gani, kwa sababu kila mtu katoka anapojua yeye.
Kusaidia pakubwa. Na kwa tukio likawa limepita kwa design hiyo. Sasa Je, labda kuna ni tukio gani ambalo lilikusababisha sasa ukaamua usela bwana kwa staili hii bwana basi
Tukio lilonifanya mimi nione usela labda nipunguze niishi maisha yangu bwana, ilikuwa siku moja hivi tukiwa kwenye klabu Itungi Vingunguti pale. Tupo na wanangu kibao yani. Nikisema kibao ni familia kubwa yani, unanielewa bwana. Tumetulia tulivyotulia, mimi mwenyewe nipo, kina Foxy, unajua zile kina Chaduli, watu shazi yani. Kweli tupo kwenye klabu sasa, tulipokuwa kwenye ile klabu tunacheza nini, tunaruka. Kuna mdogo wangu mmoja kidogo akanipimia.
kakupimia? Hebu unajua sio kila mtu ataelewa hizo lugha. Kakupimia yani kwamba kuna vitu kavipima kwa kilo au kakupimia
Yani nikisema kanipimia, yani kanijaribu, yani kanijaribu, kajikuta kama ananiweza ya, yani kishari, yani wewe vipi mimi nakuweza kivyovyote vile.
shari yani.
Sasa mimi nikimwangalia mdogo wangu, watu wakagombelezea gombelezea pale, sema mimi niliondoka, sema roho iliniuma sana, kwa sababu pale kaniletea dharau. Kuna ndugu zangu, kuna wadogo zangu, kuna familia zangu kibao. Mimi nikaona hapa ngoja nijiepushe, niondoke. Nikaondoka nyumbani kulala. Sasa nilivyolala asubuhi yake mishale kama saa 6 hivi, ambaye yule dogo nilogombana naye, umeona bwana, akaja nyumbani. Alipokuja nyumbani akawa ananiambia, da bwana, juzi nimefeli brother. Da, umefeli nini mdogo wangu? Da, juzi nimekuletea dharau bro. Kwa kama nimekuletea dharau bro, mimi naomba unisamee, aishe tu. Nikamwambia mwanangu, mbona mimi nimesha flash muda tu. Kwa hiyo hilo swala wewe usiwaze wala mimi najua ile mitungi, si unajua zile bwana, mimi siwezi kukulaumu sana. Kila mtu anakosea. Ya, basi poa mwanangu, kama ya mwenyewe yani.
Kaja kuomba msamaha mwenyewe. Najua shughuli yake.
Ya ananijua kwa sababu mwenyewe familia yangu mwenyewe ananijua mboyo ipo vipi, ipo hivi, ipo hivi. Ya basi poa, alivyonifuata akaniambia mwanangu, tuingie juu mwanangu, na kama 20,000 hapa tutafute sehemu tupoe. Tufanye mazingira mengine. Kweli. Ambia poa mwanangu, ngoja nioge. Nikaoga kweli, nilivyooga tukatoka pale tukaingia paka kule. Kufika paka kule, sasa kufika paka kule tupo watatu, sio umenielewa, tupo njiani hapo.
Huyo mwanao alogombana naye na wenzake.
Ya wewe mwanangu nilogombana naye yupo na mwanangu mwingine ambaye anaitwa Ayubu huyo. Umeshanielewa bwana. Ya yani hilo tukio mimi siwezi kulisahau kwa kweli, kwa sababu tulivyotoka vizuri, yani usiku wake tumegombana, jana yake tumegombana, ya asubuhi yake walivyonifuata tena kuna tukio hapo hapo likatokea. Endapo tunapoenda huko tupo watu watatu, mimi niko mbele, yeye yuko nyuma, sio umenielewa?
Wao wawili wapo nyuma.
Wawili wapo nyuma. Sasa mimi natembea, tunatembea story story story, mimi sielewi, nachezea simu story story story. Sijafika mbali, nasikia chupa, mtu kapigwa chupa ya bia, nasikia pa. Ikabidi nigeuke kwanza. Unaona bwana, nilivyogeuka nikaona mwanangu kampiga demu chupa. Afu sasa yule demu alompiga chupa tumepishana naye pale pale, yani alikuwa kakaa kwenye mkeka. Ya alipokaa kwenye mkeka pale alikuwa anachezea simu kwa yule alompiga chupa, akachukua simu. Alipochukua simu sasa yule hajulikani, najulikana mimi. Sio, umenielewa bwana? Najulikana mimi, najulikana.
Unajulikana wewe hapo hapo mtaani ama unajulikana wewe na wewe mtu ambaye ameibiwa?
Yani mimi najulikana mimi mtaani hapo, mtaa tuliopita, ambayo mtu alochukua yeye hajulikani, najulikana mimi mtaani hapo.
Ni mtaani kwako.
Ya ni mtaani kwangu. Sio, umenielewa mjomba? Wale wakakimbia. Umeona bwana, walivyokimbia ikabidi mimi nilivyosimama nikakamatwa. Bwana wewe wewe mwizi.
Nyinyi mmeiba simu. Sasa mjomba, ukiangalia mimi sielewi mbele wala nyuma, ni sielewi moja wala mbili. Sasa mimi mwizi nimeiba, ila siwezi kulaumu sana kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na wale wanangu ambao walofanya hilo tukio,
Yaani walifanya tukio bila wewe kukutaarifu, bila kujua, bila kufanya kitu chochote.
yani bila kujua na bila kunitaarifu, na hata kama wangenitaarifu mimi ningewakataza, si umenielewa? Kwa sababu mimi mtaani kwangu
Au ulikuwa upende kuharibu mtaani kwako.
sipendi kuharibu mtaani kwangu, si umenielewa bwana? Kweli nikakamatwa hiyo kesi, nilikaa sana Buguruni bwana, si umenielewa mjomba? Nimekaa sana Buguruni kwa sababu ile simu aliochukuliwa yule, akasema akachukuliwa simu, kachukuliwa kama na 500,000 hivi. Ukiangalia maisha yenyewe Uswahilini, maisha yetu tunaoishi nyumbani kama hivyo, mama zetu baba zetu, kidogo hela na kwa mtihani. Kwa ukiambiwa bwana mwanao atakiwa atoke atoe hata 2 milioni au 1,150,000 na kwa mtihani sana. Kweli mjomba, nilikaa sana Buguruni mjomba, na nimekaa sana zaidi kama miezi 6 hivi.
Walikuwa ulipwe.
Nataka kulipwa. Umeona bwana, nyumbani watu hawana hela, si umenielewa mjomba bwana? Sasa nilikaa kituoni, nilijifikiria sana. Kwa nini mimi nakaa kituoni? Kesi sio yangu, sijaiba, kosa sio langu, sijaiba mimi, inakuwaje?
Kosa sio lako. Kisa tu umeambatana nao wale watu.
Kisa tu nimeambatana nao, nimetembea nao, si umenielewa? Ila kuna kitu kituoni kikaniambia, bwana wewe, mimi nikitoka mimi nataka niishi maisha yangu tu, kwa sababu maisha yao mimi nishachoka. Kwa sababu maisha hayo ndugu zangu, hata kama nikienda kwenye vikao, nikiingia mimi tunanyoshwa kidole, unaona yule muuni msela, yani inaonekana kama nimepoteza sana. Kwa hiyo mimi yale maisha nilikuwa siyapendi, si umenielewa bwana? Ehe, nilikuwa siyapendi yale maisha kweli. Nilikaa kituoni, ndugu zangu wakajichanga changa, walipojichanga changa walilipa ile hela. Sema sasa walivyolipa ile hela, na mimi nilivyotoka waliniambia sana, walinisii sana, bwana wewe huko unapoendea sio. Kweli na mimi nikiangalia naona kweli ninapoendea sipo, kwa sababu ndugu zangu wengi wanaona mimi mwizi, wanaona mimi kibaka, yani sifa mbaya mtaani.
Sifa mbaya mtaani mpaka nyumbani.
Mtu akiibiwa hata nguo anakuja kwangu, akiibiwa hata kijiko ananifuata mimi, hata kama sio mimi yani.
Hata kama sio wewe.
Si umenielewa mjomba? Basi nikaona isiwe kesi, ngoja tu mimi niishi maisha yangu, nitafute mchongo wangu unaoniingizia 200 300, nitulie tu. Si unajua yani kuna vitu ambavyo niliviepuka na vitu vingine ambavyo mpaka sasa hivi nafanya, ila kuna vitu ambavyo nimeviepuka ambavyo mambo ya usalamavi yale, makundi ya ovyo, usalamavi, sitaki mambo hayo.
Yaani mambo ya usalamavi yale, sijui kuingia ingia kwenye makundi ya ovyo. Kwa sasa hivi unajishughulisha na visho gani labda?
Sasa hivi mwanangu mimi najishughulisha na mishemishe kama mbili hivi, kwa sababu mimi mishemishe zangu yani ninazofanya au vipi town Kariakoo, si umenielewa bwana? Ya kuna nauza tuna supply yani nguo hizi, si unajua zile bwana, mawinga makacha kacha kama haya
Ya kama winga hivi. Umeamua utafute hela yako mwenyewe halali.
ya nitafute hela yangu ya halali yani.
Okay. Kwa hiyo sasa vijana, kama kuna vijana ambao wadogo zako labda mtaani ambao unaona sasa hivi, unajua kuna wimbi kubwa la vijana wanafanya usela, yani wanaona usela ndo kila kitu. Unaweza ukawaambia nini?
Mimi ninachotaka kuambia tu ndugu zangu, wadogo zangu, familia zangu au vipi bwana? Sasa hivi ujue kikubwa kutafuta hela ujue, au vipi bwana? Ile hela unajua inatafutwa vipi? Hela inatafutwa, tafuta hela yako kiuhalali tu, yani tafuta kazi yoyote ufanye.
Si umenielewa? Kazi yote ufanye na kuongeza 2000 3000 ufanye. Lakini kwa maisha ya sasa hivi sijui mtu anakufuata anakushika akili, poa mwanangu, kuna mtu sijui upo pale, vaa panga twende kakabe. Maisha hayo achana nayo, si umenielewa bwana?
Yeah. Riski roho.
Ya, kwa sababu maisha hayo unauza roho, afu maisha hayo ujue sio mazuri kwa vijana kama sie. Ya.
Poa, tulikuwa na Tule leo, tumezungumza naye vitu vingi, lakini pia tumeweza kumfahamu maisha yake ya nyuma. Sasa hivi Vingunguti na kufahamuje, yani unakuona kama mtu gani?
Bwana, sasa hivi mimi Vingunguti mwenyewe unaona ujue au vipi bwana? Mimi sasa hivi Vingunguti mwanangu ananifahamu kwa Tule Boy, Tule Boy MC, yani nikisema MC ya naimba, yani naimba na nyimbo zangu naimba, msanii
Si maana yake unaimba ama MC? Unaimba aina gani ya nyimbo?
Singeli ya singeli
Okay. Unafanya singeli lakini pia unafanya na biashara zako zingine.
ya nafanya singeli, nafanya na biashara zangu nyingine ya.
Ngoma zipo kweli?
Ya ngoma zipo hata kwenye simu mbona zipo mwanangu, ngoma zipo.
Au vipi? Basi poa, watu waendelee kusupport bwana.
Ya sinajua zile mtu support bwana, kama hivi sinajua ngoma zipo na zipo yani, na miezi hii kuna albamu itatoka, sinajua zile bwana itarushwa Junkie Supplier AK, sinajua bwana watu
Zikitoka basi watu tutatufahamisha.
haina shida, haina shida kwa hilo msijali.
Maana sasa hivi singeli kidogo kuna namna ambavyo watu mwanzo wapo wanaona kama mziki wa kiuni sana, lakini sasa hivi unasikilizwa kidogo.
Ya ukosei wala nini unachosema, kwa sababu singeli bwana ilikuwa inaonekana ya watu wauni, watu ambao hawajielewi, lakini tunashukuru Mungu sasa hivi singeli kidogo imepanda kwenye chati kidogo, watu wanatembelea hata magari yani hivyo yani, ya mashow makubwa nini hivi.
Unapata mashow makubwa. Basi poa bwana Tule, asante kwa muda wako.
Haina shida hapo yenye ile ile Texas.